Gilly Bonny Online TV.
Chama cha Mapinduzi CCM leo kimetaja majina ya wagombea nafasi ya ubunge katika uchaguzi mkuu ujao Oktoba mwaka huu. Hatua hii ni baada ya kupitia mchakato pevu kuchuja majina ya maelfu ya wanachama waliotia nia kuwania uongozi kupitia chama hicho. Tupate taarifa kamili.
Wakati uliosubiriwa kwa hamu na gamu.
CCM oye! Oye!
Ililazimu kuzingatia vigezo vyote muhimu kupata majina na wagombea hao.
Tumetizama wana CCM wanaojitoa kwa chama chetu, lakini pia tumetizama chama chetu kikubwa kina watu wengi, kina watu wa makundi mbalimbali, wote utawapata kwenye chama chetu. Tumetafuta yule ambaye atatuleta pamoja, ataunganisha chama katika eneo husika. Kwa hawa wale wanaoweza kuchapa kazi kwa bidii, wale ambao wamekuwa na mahusiano mazuri na wananchi.
Baadhi ya majina ya walioteuliwa yanatajwa kuwa na msisimko wa aina yake.
Morogoro Mashariki, Hamis Shabani Taletale, huyu amekuwa meneja wa wasanii wa Bongo Flava. Kwa chama tumeamua tuchanganye kipindi hiki. Jimbo la Vunjo, ndugu Charles Steven Kimei. Muheza, ndugu Hamisi Mwinjuma, huyu naye ningependa nimsemee, almaarufu Mwana FA.
Miongoni mwa jimbo yaliyokuwa na ushindani mkali wa kupata mgombea nayo mambo hadharani.
Jimbo la Arusha mjini ni Mrisho Mashaka Gambo. Jimbo la Kawe, Askofu Josephat Mathias Gwajima. Jimbo la Kigamboni, Dr. Faustin Engelbert Ndungulile.
Majina ya wabunge viti maalumu yakatajwa yakiwa na angalizo.
Chama kimeelekeza kupitia kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa, wale watakaoshiriki kampeni mwanzo mpaka mwisho, ndio hayo majina tutayapeleka tume. Sasa usije nikakutamka hapa ukajua umeshatoboa, tutakukata.
Katika hatua nyingine, Chama cha Mapinduzi kimewataka watiania ambao hawakupitishwa na Halmashauri Kuu ya Taifa kuwa watulivu na kuendelea kukitetea Chama cha Mapinduzi kwa wananchi ili kiweze kupata ushindi wa kishindo.
Tukakipeleke chama chetu mbele, tukaisemee ilani yetu, tukayasemee mazuri ambayo tumeyafanya katika miaka mitano, na tukaeleze tulikotoka ni mbali, lakini safari tuliyopiga imekuwa ya mafanikio makubwa mno.
Chama cha Mapinduzi kimewataka wagombea waliotajwa kuanza maandalizi ya msingi kwa kushirikiana na uongozi wa ngazi ya wilaya na kwa maelekezo ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Efrasia Mawala, TBC.
Tofauti na chaguzi zilizopita, uchaguzi wa mwaka huu unatajwa kuwa na wagombea wengi katika ngazi ya ubunge, ubunge viti maalum, uwakilishi na madiwani katika Chama cha Mapinduzi. Awali, mwenyekiti wa taifa CCM Rais Dr. John Magufuli alitoa hotuba iliyojaa pongezi kwa wana CCM kujitokeza na kusema mchakato umesimamiwa kwa weledi mkubwa kila hatua.
Vijana ni wengi tu sana, waliomba wafanyakazi, waliomba wakulima, waliomba wafugaji, waliomba wavuvi, waliomba wakina mama, wakina baba, wasomi, walemavu, viongozi wa NGOs, wote wameomba CCM, na hii inadhihirisha CCM ni chama kinachopendwa sana sana. Hakuna chama kingine ambacho wamejitokeza watu zaidi ya 43,000 kuomba nafasi mbalimbali, na inawezekana tumevunja rekodi hata katika Afrika kwamba CCM ni chama kinachopendwa, na hawa wote waliomba kwa sababu walijua wanaomba kwenye chama kinachoheshimika, chama kinachopendwa, chama kikubwa na chama chenye mtandao mzuri katika kuwapatia ushindi mkubwa. CCM oye! Ni Chama dume pia, si ndio? Lakini pia ni chama jike. Ilitubidi tufanye uchambuzi wa kina kwa sababu unyeti wa nafasi wanazogombea. Kama vyote mnavyojua, nafasi ya ubunge na uwakilishi ni nyeti na muhimu sana. Wabunge na wawakilishi ndio wasemaji wa wananchi, pia wana jukumu la kusimamia serikali. Hivyo basi ilikuwa ni lazima tujiridhishe kuwa tutakapowapitisha watakuwa na uwezo wa kutimiza majukumu hayo. Lakini zaidi ya hapo, kama mnavyofahamu, miongoni mwa wabunge na wawakilishi ndimo atakapopatikana waziri mkuu, na miongoni mwa hao ndimo atakapopatikana makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, lakini pia mawaziri na manaibu mawaziri, lakini pia spika na manaibu spika na wenye viti na kwa serikali zetu zote mbili. Hivyo basi litulazimu tuwajadili kwa kina ili tujiridhishe kuwa wale tutakaowapitisha wana sifa zinazostahili kuwa viongozi na wanafahamu dira ya nchi yetu na pia sera za chama chetu. CCM oye! Nitumie fursa hii kuwashukuru sana Central Committee, kamati kuu, kwa kazi kubwa waliofanya kwa siku mbili ambayo nina uhakika itakuwa inarahisisha shughuli yetu ya leo. Nitumie pia fursa hii kuwahakikishia ndugu wajumbe wa halmashauri kuu kuwa kamati ya usalama na maadili pamoja na kamati kuu ya halmashauri kuu zimejitahidi kuchambua na kupata wagombea wenye sifa zinazohitajika.
Naam, asante sana. Ni Rais Dr. John Magufuli leo hii akitoa hotuba yake ya kupongeza na kuzungumzia mchakato ulivyokuwa kuwapitisha majina ya wagombea ubunge kwa chama hicho cha CCM. Tukumbushe tu baadhi ya majina ambayo yamepitishwa leo. Jimbo la Morogoro Kusini Mashariki ni Hamisi Taletale maarufu kama Babu Tale huyu, lakini jimbo la Ukonga ni Jerry Silaa, alafu jimbo la Ubungo ni Profesa Kitila Mkumbo, lakini jimbo la Muheza hapo Tanga ni Hamis Mwinjuma maarufu kama FA, na Morogoro mjini ni Abdul Aziz Abud na Gairo ni Ahmed Shabib. Hao ni baadhi ya majina ambayo yamepitishwa leo hii. Mlele ni Isaac Kamwele huyu ni mhandisi huyo, lakini vile vile jimbo la Manyovu ni Dr. Philip Mpango, jimbo la Vunjo ni Dr. Charles Kimei na jimbo la Kasulu mjini ni Profesa Joyce Ndalichako, alafu Tanga mjini ni Ummy Mwalimu na jimbo la Rombo ni Profesa Adolf Mkenda.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.